Linahitaji sapoti ya eneo. Baraka inahitaji sapoti ya eneo. Ndiyo maana Mungu anamtoa Ibrahimu Uru ya Wakaldayo. Hawezi akambariki, hawezi akamfanya awe baraka, hawezi akalikuza jina lake Uru ya Wakaldayo, kwa sababu ile nchi haisapoti hicho ambacho Mungu anataka kukiachilia juu ya Ibrahim. Ile nchi, ule mti mahali pale hapasapoti hicho Mungu anachotaka kumbariki Ibrahim. Hapasapoti agano ambalo Mungu anataka kufanya na Ibrahim. Kwa hiyo anampeleka mahali panaposapoti kile kitu anachokiachilia juu ya Ibrahim. Ilikuwa rahisi kumbariki Ibrahim pale pale, kufanya na agano na Ibrahim pale pale, kumtumia Ibrahim pale pale. Ilikuwa rahisi kwa sababu moyo wa Ibrahim ulikuwa tayari. Ndio maana Mungu anamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa yako, uende mpaka nchi nitakayo kuambia. Anatoka anakwenda. Maana yake moyo wa Ibrahim ulikuwa uko tayari kuishi na Mungu, ulikuwa uko tayari kupatana na Mungu, ulikuwa uko tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu anaangalia eneo ambalo litasupport hicho ambacho anataka kukifanya na Ibrahim. Mungu anaangalia eneo ambalo litasupport hiyo baraka anayoiachilia. Mti wowote wenye neema, mti wowote wenye baraka unasapotiwa na eneo husika. Ndio maana amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Anafananishwa, anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakati wa uchache wa mvua. Hapa Mungu anatufundisha tabia za mti. Mungu anatufundisha tabia za mti. Sawa? Anasema mti wowote unapokuwa karibu na maji, anasema ule mti unaeneza mizizi yake kuelekea kule maji yalipo. Ule mti hauenezi mizizi yake kuelekea kwenye ukame. Ule mti unajua kwamba niko karibu na neema, kwa hiyo mizizi, ili mti uendelee kuneemeka na yale maji yaliyo karibu na yeye, unahakikisha ile mizizi inaenda karibu na maji. Unahakikisha ile mizizi inakuwa karibu na maji. Unaoeneza ni mti, sio mti. Ukiona uko karibu na maji, wenyewe mizizi yake inaenda mahali popote, haiendi mahali popote. Ule mti unaeneza mizizi karibu na maji. Mti unapata sapoti karibu na maji ili uendelee kuwa katika neema. Tabia ya mti, ukiona uko karibu na maji, unaeneza mizizi yake karibu na maji. Haipeleki mizizi mahali pengine, inapeleka mizizi karibu na maji, kwa sababu unataka kuishi kwenye neema, kwa sababu ule mti uko karibu. Sasa unahitaji sapoti ile ya maji ili usije ukafanana na miti mingine. Kwa hiyo baraka ina sapoti na eneo. Ndio maana Mungu anamtoa Ibrahimu kwenye eneo ambalo haliwezi likasapoti kile kitu ambacho Mungu amekiachilia juu yake. Kama babu zetu hawakupata neema ya kuishi na Mungu na kukaa na Mungu, wakapoteza vitu vya rohoni ambavyo Mungu aliviweka vije kuwa urithi wa vizazi vyetu vya sasa hivi. Maana yake walikosa support. Walikuwa wana baraka, kuna vitu Mungu aliachilia juu yao, lakini hawakupata support ya vile vitu kuwa salama, ya vile vitu kutokea, ya vile vitu kuwa endelevu. Hawakupata support kutokana na maeneo waliokuwepo na maisha waliokuwa wanaishi na jamii ya watu waliokuwa nao. Unajua, ukikaa karibu na mganga wa kienyeji, lazima kuna siku ukipata tatizo tu, kuna mtu atakwambia tunaponeaga hapa, tunaponea hapa hapa. Yaani jamii ulionayo ndio inaweza aidha ikakuharibu au isikuharibu. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kiroho vya kiungu vinaweza vikapotea ndani ya mtu, vinaweza vikapotea kwa sababu ya kukosa support. Mungu amembariki Ibrahim, Niambie kama Ibrahimu angekuwa mlevi na amebarikiwa. Niambie Ibrahimu angekuwa anaamini waganga wa kienyeji, anahudumiwa na waganga wa kienyeji, anaendelea kuchanjwa chale, damu yake inachukuliwa, wanakunywa mashetani. Kama kizazi hiki cha miaka 400 kingekuwa kiko salama. Haleluya. Kuna vitu vilipotea, kuna vitu vinapotezwa, kuna vitu vinaibiwa, kuna vitu vinaharibiwa kwa sababu vinakosa sapoti. Haleluya. Kitu chochote chema kikikosa sapoti kutokea ni neema ya Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mambo yapo Mungu aliyafanya kwa sababu alikuwa ana mpango na kizazi cha ukoo wenu. Lakini kama yanaonekana kama hayapo na hakuna lililowahi kutokea na hakuna mtu yeyote aliyewahi kuishi kwenye maisha ya neema, maana yake kuna uharibifu ulitembea. Watu wa ukoo husika ule walikosa support. Haleluya. Kuna mtu alimfuata Yesu, mama mmoja, akamwambia lina heri tumbo la mama yule lililokuzaa. Akasema wana heri wale zaidi wanaoyasikia haya maneno. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yule mama alikuwa anaangalia kitu kidogo sana, lakini Yesu alikuwa anaangalia kitu kikubwa sana. Kwa sababu gani? Kuna vitu Mungu ameviachilia ndani ya watu, viko ndani ya watu, aidha vinaonekana au havionekani, lakini vinahitaji support ili vionekane, lakini vinahitaji support ili vitokee, lakini vinahitaji support ili viishi. Sasa wale wanaolisikia neno la Mungu, ndio Yesu anasema hawa ndio wenye heri, kwa sababu neno la Mungu, unapokuwa karibu na neno la Mungu, neno la Mungu linaenda kukisapoti kile kitu cha kiungu ndani yako na kuhakikisha kitatokea. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Sikiliza, neno la Mungu likiachiliwa mahali popote pale, huwa linatekeleza yale ambayo limetumwa likafanya, ndipo linaporudi kwa Mungu. Haleluya. Linaporudi kwa Mungu huwa linapeleka ripoti kwamba ni kweli nimeshamfanikisha yule mtu, kwamba ni kweli nimemfungua yule mtu, kwamba ni kweli nimetumwa nimbariki yule mtu, nimembariki, kwamba ni kweli nimetumwa nikampe mtu yule neema, nimeshampa neema, nilitumwa nikampigania yule mtu, nimeshampigania. Biblia inasema lisipofanya hayo halirudi kwa Bwana mpaka lihakikishe limetimiza yale. Haleluya. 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 Maana yake neno la Mungu linaloachiliwa juu ya mtu huwa linaachiliwa kwa sababu maalum, na lenyewe huwa linajua limetumwa kufanya nini. Likishamaliza yale ambayo limetumwa likafanye, huwa linarudisha ripoti. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu na kufanikiwa sana. Ndio linarudi, halirudi bure, linarudi kwa majibu yanayoeleweka, linarudi kwa faida. Maana yake hili linaloachiliwa kwako saa hii halitarudi bure, yani halijafanikisha kwako, halitaenda mbinguni, kwa sababu mbingu zinahitaji taarifa njema kupitia neno lake sawasawa na lilivyotumwa kwako. Haleluya, haleluya. Halitarudi bure, lakini kuna mambo limetumwa likafanikishe. Kuna majira linayatafuta saa hii. Hili neno kuna mambo linayatafuta katika ukoo wenu, linamtafuta saa hii babu yako wa kwanza usiyemjua, babu yako wa pili usiyemjua, babu yako wa tatu usiyemjua. Hiyo yote ni wewe unaolisikia neno hili. Hili neno linahakikisha limekupigania, hili neno linahakikisha limefanya sawa sawa na linavyohubiriwa. Hili neno linahakikisha majira yako yanayokuja hayatakuwa majira ya misiba, hayatakuwa majira ya kilio, hayatakuwa majira ya kukandamizwa, hayatakuwa majira ya kuonewa, hayatakuwa majira ya umasikini, yatakuwa ni majira ya neema, kwa sababu muda umeshafika na majira ndiyo haya. Lazima Israeli watoke katika utumwa. Miaka 400 imeshapita. Haleluya, haleluya. Mungu ndani kinaanza kumkereketa kwa sababu miaka 400 imeshapita.
Wana maisha magumu, wanatumikishwa na wachawi usiku, wanapaa lakini hawajui kwamba wao ni wanga. Haleluya, haleluya. Mikono yao imechukuliwa mateka, wao ni chuma ulete. Mikono yao ikishika hela hazikai. Nakwambia majira yameshatimia. Hili neno halitamrudia Baba bure. Kuna jambo litafanya kwenye maisha yako, litatimiza hayo majira na nyakati ambazo Mungu ameziamua. Haleluya, haleluya. Ndani ya mwaka 2021 majira yako yanayokuja ni majira ya mtu mwenye heri. Sawa sawa na ule mti uliopandwa kando ya maji, unaeneza mizizi yake kwenye maji. Haleluya, haleluya. Saa ya wewe kueneza mizizi yako kwenye maji imeshafika. Ndio maana Mungu anakufundisha tabia za miti, tabia za miti. Mti wowote ule unaokaa karibu na maji huwa unakunywa yale maji pale, huwa unakunywa yale maji pale. Ukame ukipiga eneo lile, ule mti unategemea yale maji, ule mti unategemea kile kijito, ule mti unategemea mahali pale, ule mti hauonagi njaa. Majira ya kuzaa yakifika, ule mti unazaa kwa sababu unategemea neema ambayo iko karibu yake. Uwe ni mti kuanzia sasa, uwe ni mti kuanzia sasa uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mimi nataka nikwambie majira yako yamefika. Majira ya wana wa Israeli yalipofika, Mungu alimtuma Musa, akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu. Miaka 400 Mungu akusikia kilio cha wana wa Israeli. Miaka 100 Mungu kanyamaza kimya, Israeli wanalia. Miaka 200 wana wa Israeli wanalia, wana wa Israeli wanalia, Mungu kanyamaza kimya. Miaka 300 wana wa Israeli wanalia, Mungu kanyamaza kimya. Miaka 400 ilipotimia, Mungu anasema nimesikia kilio chao, kwa sababu majira yameshatimia ya ile agano. Agano linasema hawatakiwi tena kukaa Misri. Agano linasema hawatakiwi kujenga magorofa ya Misri, wanatakiwa kujenga magorofa ya Kanani, wakaishi katika nchi yao, wakaendeleze nchi yao, wakaendeleze ukoo wao, wakaendeleze familia zao, wakaendeleze watoto wao, wakaendeleze mahali pao. Mondo shakata mama sekekera masaya. Nataka nikwambie majira yako yamefika. Ndio maana unalisikia ile neno la Bwana. Ili neno halitarudi kwa Baba bure, litatimiza mapenzi yake juu yako na litafanikiwa sana. Haleluya, haleluya. Litarudisha taarifa kwa Bwana kwamba ndio nimeenda Chanika kwenye madhabahu ya Upatanisho International, nimefanikisha wamama, nimefanikisha wababa, nimefanikisha vijana, nimefanikisha watoto, nimefanikisha kanisa, nimelishindia kanisa katika nyakati za vita, nimeshindia madhabahu katika nyakati za masimango, nimemshindia mtumishi katika nyakati za vita. Halitarudi bure. Bwana ameshahesabu na muda wa kutoka umeshafika, na muda wa kuishi kwenye majira mapya umeshafika. Hebu sema fire! Ndio, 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 ndio. Mungu alituma moto pale Misri, kiburi cha Farao chote kikaanguka chini. Mara ya kwanza Farao alisema huyo Mungu ni nani? Mungu wa Waebrania ni nani? Kamwambia huyo Mungu siachii watu hapa. Musa, Mungu akamwambia Musa, usimsikilize Farao, tupa fimbo chini, ataachia hao watu. Piga maji hayo, ataachia hao watu. Piga mavumbi, ataachia hao watu. Amuru vyura, ataachia hao watu. Saa ya kupiganiwa na Bwana ni ile saa ya kiagano, na wakati wa kiagano ukishatimia, lazima Bwana atakupigania. Haleluya, haleluya. Musa akawaambia wana wa Israeli, Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Nataka nikwambie saa ya kiagano ikishafika upigani wewe. Wewe upigani, anapigana yule aliyeweka hivyo vitu ndani yako. Anapigana yule aliyewekeza vitu ndani yako. Hey. Daudi akamwambia Goliathi, vita sio vyangu, vita ni vya Bwana. Yeye ambaye umetukana majeshi yake leo, yeye kwa mkono wangu atakuangusha chini. Nataka nikwambie hivi, haijalishi Goliathi wako ni mkubwa kiasi gani, anatisha kiasi gani, anaogopesha kiasi gani, haijalishi. Ni saa ya wewe kupiganiwa na Bwana. Hautapigana mwenyewe tena, maana vita sio vya kwako. Hey, hey. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sema vita sio vya kwangu, bali vita ni vya Bwana. Sema vita sio vya kwangu, bali vita ni vya Bwana. Hebu sema saa imefika, majira yameshatimia. Haya ni Nilivyo, sitapigana tena vita. Mimi siwezi kupigana vita. Atakayepigana vita ni yeye Bwana aliyeniokoa mimi katika ukoo wangu, aliyeniokoa mimi katika familia yangu, katikati ya wachawi akaniokoa, katikati ya wazinzi akaniokoa, katikati ya wapiga ramli akaniokoa. Yeye ndiye mwenye vita, yeye ndiye atapigana. Haleluya, haleluya. Saa imefika, simama juu kama shujaa. Haya, ya. Simama juu kama shujaa. Wewe sio wa kawaida, kwa sababu saa imefika. Mungu anataka kudhihirisha kwamba Israeli sio wa kawaida. Ameishi kama mataifa mengine, ameenenda kama mataifa mengine, lakini yeye ni taifa teule. Yeye sio wa kawaida, yeye sio wa kawaida. Alizaliwa kama wengine walivyozaliwa, akalelewa kama wengine walivyolelewa, lakini yeye sio wa kawaida. Na saa ya kuonyesha kwamba Israeli sio wa kawaida